E bana, hii ni moja kati ya ngoma ambayo Rayvanny pamoja na Mbosso wamefanya, na mpaka kwa hivi sasa Rayvanny kama vile anajutia kile ambacho alifanya maamuzi ya kumuingiza Mbosso katika albamu yake. Mpaka kwa hivi sasa vesi inayopendwa katika albamu hiyo basi ni vesi ya Mbosso. Amesema kwamba mkiamka, please mwambieni huyu dogo, yani Mbosso, swala la kumpa vesi tena, yani ni mwanzo na mwisho, asisogeze pua yake studio, sitaki. Mon Amour track namba 5 The Big One. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo ipo kwenye albamu ya kwake Rayvanny na ipo wazi kwamba ngoma hii ni moja kati ya ngoma ambayo Rayvanny humo ndani amefunikwa. Rayvanny akutumia muda mwingi sana. Rayvanny akutuliza kichwa, ila Mbosso kuja kuandika kwake vesi kumefanya mashabiki wengi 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 sana kuja basi kutoa comment za namna hii kwamba angalau Mbosso amebeba album, angalau kwamba Mbosso anaipeleka album hii mbele, maneno ambayo yamewafanya hata Rayvanny mwenyewe binafsi ashtuke kwa kusema kwamba kumbe Mbosso kwenye hili amenifunika. Kipindi cha nyuma kidogo Rayvanny alikuwa ni bonge moja la mbunifu na watu wengi wakajua kwamba Rayvanny pale WCB kwenye uandishi wake pamoja na namna ya kuchanganya miziki kwa kubadilika badilika kutowafanya mashabiki zake siku za mbeleni basi wazidi kupenda miziki yake. Lakini kwa hivi sasa kama mwaka mzima hivi mambo yamekuwa ndivyo sivyo, mpaka anajutia kufanya ngoma na Mbosso. Hii ni ishara kwamba kwa sasa basi ng'ombe amezeeka maini. Sasa maini hayo ni yapi? Ni haya ambayo yanatupa majibu chanya kwamba anaogopa kufanya tena ngoma na Mbosso. Mpaka kwa hivi sasa mimi naweza nikasema kwamba sitakuwa na la ziada, nitakusogezea yale yote ambayo yatajiri katika mitandao ya kijamii. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.